Waheshimiwa, naomba mniruhusu nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutukutanisha hapa tukiwa salama, sio kwa akili na maarifa yetu, bali ni kwa utashi wake yeye Mwenyezi Mungu aliye mfalme wa wafalme wote. Kwa neema hiyo wote tuseme alhamdulillah. Kupitia tukio hili tumejumuika na ndugu zetu kutoka mataifa mbalimbali na kubadilishana ujuzi na uzoefu katika usomaji wa Qur'an na fani zake. Waheshimiwa, kila nikipata nafasi ya kuzungumza kwenye majukwaa ya kidini huwa naeleza umuhimu wa kuendelea kuimarisha familia zetu ambazo ndio msingi wa taifa letu. Kwa asili, wanawake wana nafasi kubwa katika ulezi wa familia bora. Kwa hiyo kumlea mtoto wa kike katika misingi mizuri ya kiimani, unakuwa unaandaa mwanamke au mama atakayeishi katika misingi hiyo. Kwa maoni yangu, mtoto wa kike akipata elimu ya dini vizuri na sio tu kuisoma Qur'ani vizuri, anaweza akaisoma lakini asijue inamuelekeza nini, lakini aisome na ajue zile sura zinasema nini, zinamuelekeza nini, zinamuelekea zipi ni dawa, nini matunzo, upi wakati wa kumtembelea mwenzio, upi sio wakati mzuri wa kwenda, vipi mtoto wa kike akue. Tukimuandaa katika misingi hiyo, tunatengeneza mama bora na wanawake bora wa baadaye, na hiyo ni faida kwa jamii, lakini pia taifa kwa ujumla. Lakini wazungu wanasema kwamba it takes two to tango. Inachukua watu wawili kucheza hiyo ngoma ya tango wanayoicheza wenyewe. Sasa tunaweza tukamlea binti vizuri sana, tusipomlea mtoto wa kiume naye vizuri kwa maadili na kama inavyoelekezwa kwenye dini, tutakuwa tunafanya kazi bure. Kwa hiyo hapa nazungumzia kulea watoto wote, vijana wote kwa misingi tunavyoelekezwa na dini zetu.